Ni siku ya shangwe kwa wananchi mara baada ya kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ule ubingwa wa CRDB Federation ambao jana ametoka kumchapa Singida Black Star, lakini unakuwa ni ubingwa wa tano katika msimu huu katika mashindano tofauti tofauti. Tuko hapa Julius Nyerere International Airport, lakini sio Yanga tu waliojitokeza, niko na shabiki wa Simba Sports Club. Habari yako ndugu yangu?
Unyama.
Bwana, umehamasika na kitu gani mpaka ukasema ngoja nikajumuike na wananchi katika hii paredi yao ya leo?
Uhamasikaji wangu ni kwa sababu ya ubora wa Yanga. Napenda kitu bora sana katika maisha yangu. Kwa hiyo ubora wa Yanga umenihamasisha mimi kuwepo hapa. Na Yanga wananipenda, ndo maana unaona hamna chochote kilichoendelea baina yangu.
Swala la kizushi, mara ya mwisho Simba kufanya paredi la ubingwa ilikuwa ni lini?
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2021 kama nakumbuka vizuri. Lakini hata hivyo ilikuwa ni paredi la kawaida kwa sababu tulipanda fuso. Ndio.
Kwa ubingwa wa Yanga mara nne mfululizo, hususan namna ambavyo wanasherehekea, namna ambavyo wanashukuru wachezaji wao, umekufundisha nini kama shabiki wa Simba Sports?
Kwa kweli najisikia vibaya kwa sababu natamani kuona timu yangu ikibeba ubingwa, lakini nilichojifunza ni uvumilivu. Mbali na uvumilivu, nimeamua tu kufurahi na wenzangu kwa sababu maisha ni mafupi. Acha nifurahi na wana Yanga siku ziende.
Jana Fabrice kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuwaaga rasmi viongozi, mashabiki wa Simba Sports Club. Unafikiri ni wakati sahihi kwa Fabrice kuondoka Simba?
Yaani sio Fabrice tu. Simba inahitaji kuachana na wachezaji wengi sana. Tuna wachezaji wa hovyo ambao hawastahili kuichezea. Unajua Simba ni klabu kubwa. Sio Fabrice Ngoma tu. Simba inahitaji kufanya usajili mkubwa ili kuondoa fedhea. Yanga ametufunga mara 5 mfululizo. Na kwenye hizo 5 kuna 5 goli 5.
Hivi yule si ndo mlimchomoaga hapa hapa? Ilikuwa ni Terminal 1 au Terminal 3 ile?
Acha tu ndugu yangu.
Yule si ndo namba 6 ambayo wenyewe mliiba airport?
Nasikia ndio waliyemuiba. Ila mimi sikuwepo.
Alafu kaondoka kimya kimya hii hapa, yani raia tu kwenye ukurasa. Inakuwaje Simba bwana?
Labda kuna vigezo ambavyo hajakizi ndio maana ameamua kuachana naye. Lakini mimi nilichokigundua, ukiona Yanga wameachana mchezaji wakaacha kumfuatilia fuatilia, ujue wameshagundua kwamba hamna kazi hapo.
Mnaona Simba msimu ujao na nyinyi mkipiga paredi ambalo kama wananchi leo wanalipiga.
Kwa moto walionao Yanga sijajua, ngoja tusubiri tuone. Yaani kwa moto walionao Yanga, kwa sababu unaweza ukafikiri kwamba msimu huu Yanga wata dry, lakini kadri msimu inavyozidi kwenda ndo wanazidi kuwa bora.
Tumalizie swala la kizushi. Wewe unafikiri kwa nini wanachama, mashabiki, wadau wa soka wengi sana kwa upande wa Simba Sports wanamlaumu Murtaza Mangungu?
Labda ni kwa sababu ya chini ya uongozi wake, maendeleo waliokuwa wanatarajia hawajapata, ndio maana wanamlaumu. Hata ungekuwa ni wewe mmemchagua kiongozi, kile ulichokitarajia kutoka kwake hujakipata, lazima lawama zitakuwepo.
Uliridhika na kile kipigo cha siku ile au kuna sababu?
Kile kipigo nimeridhika kwa kweli.
Umeridhika kabisa. Yaani kama wewe unapigwa huko unasikia utamu.
Tumepigwa kwa kweli, na ile pasi ya Pacome anafanya hivi. Na iota mpaka leo.
Unaiota mpaka leo. Bwana, shukrani sana. Ngoja tu wasubiri wananchi ambao mashabiki wao wako hapo kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wao ili kuwapongeza kile ambacho wamekifanya msimu mzima huu wa kwamba 2024-2025. Hii ni Bina, endelea kusalia nasi ili upate updates zote ambazo zinaendelea katika airport ya Julius Nyerere International Airport jijini Dar es Salaam.